Sikupendezewa kwamba yeye aombe mtandaoni msamaha. Nikasema yeye angemfuata Diamond taratibu, akamfuata pale alipo na akamwomba msamaha. Msamaha kwenda kuweka mtandaoni ndio gumzo la kuleta mambo mengine, kwa sababu kila binadamu na moyo wake. Ndio maana nikakwambia tu kama mwanzo nakumbuka mwezi wetu mtukufu wa Ramadhani unatuambia tusi, yani tunaambiwa mara nyingi sana, yani kwanza funga yako Mwenyezi Mungu haitakabal kama wewe ni mtu unachukia, uko na chuki na watu, hausemi na watu, sio kitu kizuri. Kwa hiyo wao pia wasitumie sana kigezo hicho. Mimi tu kwa ushauri wapatane tu, hata kama kuna siku za kawaida. Uislamu wetu hauturuhusu sisi kufanyiana vitu kama hivyo ya.
Naitwa Kutu Mkenya au Mkenya Makope. Nenda pale YouTube, andika Maks Media. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. Kazi zipo mingi tu, mambo moto moto. Tukutane Maks Media.
Yes, bwana mpenzi mtazamaji wa Maks Media popote pale ulipo, ni wakati mwingine tena tunakuletea yale ambayo yanajiri kwenye mitandao ya kijamii, au sio bwana? Na ishu kubwa ni kuhusu Harmonize kuonesha msikiti ambao unaujenga huko kwao Chitoholi, au sio bwana? Sasa huo msikiti inasemekana kwamba fedha zimetoka kwa Diamond Platnumz. Alishawahi kutoa fedha muda mrefu sana, na inasemekana kwamba Diamond Platnumz fedha hizo alizozitoa Harmonize baadhi ya kazila. Sasa akaona sio kesi, kwa nini niendelee kuwa nadaiwa? Anza sasa kuweza kujenga sasa huo msikiti Harmonize, na hivi karibuni ataweza kufungua na anatarajia kufungua Idi. Sasa ni swala ambalo ni la kiimani kidogo, tukaona isiwe kesi, tumtafute dada yetu hapa Sada, analizungumziaje hilo Harmonize kujenga msikiti huko kwao Chitoholi pamoja na Diamond Platnumz. Salamu alaykum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Poa kabisa.
Niko poa. Kwanza niseme bismillah, mashallah. Kwanza niwapongeze sana. Wamefanya kitu kizuri sana cha kumpendeza Mwenyezi Mungu. Ni wachache sana ni kujaliwa kufanya kitu kama hicho, kwa kuwa Mungu kawajalia wameweza kufanya kitu kama hicho, na wapongeza sana. Ya Mwenyezi Mungu azidi kuwazidishia pale walipotoa kwa ajili ya Mwenyezi Mungu. Yes.
Okay, sawa. Inasemekana kwamba Diamond Platnumz alishawahi kutoa fedha muda mrefu sana kwa ajili ya kujenga ule msikiti, na kama ambavyo naona kwamba Diamond Platnumz na Harmonize walikuwa hawana maelewano mazuri hapa katikati, na maelewano huenda labda yameanza baada tu ya kwenye tuzo za Trace wamekumbatiana. Harmonize alimfuata kaka baba yake akamkumbatia, na mwisho wa siku sasa kaona sio kesi, ngoja niendeleze pale ambapo paliishia. Huenda labda kama fedha aliwahi kutoa Diamond Platnumz kwa Harmonize, Harmonize sasa anataka kujenga. Baada ya kuona ile video Harmonize amepost ule msikiti ambao unajenga, kitu gani ambacho kilikujia na unawaambia kitu gani?
Kwanza kabisa, unajua amana ni kitu kibaya sana. Ukila amana ambayo umekabidhiwa kwa ajili ya kitu fulani ni kitu kibaya sana. Na hisi ni kitu ambacho kilikuwa kinamsugua sana labda kwenye roho. Kwa hiyo akaona labda akaa na fight mpaka hapa alipofikia, akaona ile amana ngoja sasa niifanyie kitu. Kwa upande wa kupatana au kuwa pamoja ni kitu kizuri pia. Kwenye dini yetu inatuambia sisi Waislamu hatupashi kugombana, kuwekeana chuki. Yeah. Kingine tumepata fundisho kwa wengi walikuwepo mwaka jana, tulikuwa nao mwaka juzi na miaka hiyo iliyopita, leo hatuko nao. Ya maisha ni mafupi sana. Na pia nimefurahi kama wamepatana, ni kitu kizuri, na tuko kwenye mfungo wa mwezi wa Ramadhani, ni kitu kizuri pia. Na wao wameona kwamba kwanza Ramadhani hairuhusiwi Muislamu yoyote kukasirikiana na Muislamu mwenzake. Nataka tupatane hata kama mlikuwa mmegombana huko mmechukizana, japo sio tu lazima Ramadhani, siku zozote zile, lakini kwa hairuhusu dini yetu mwe mmekasirikiana na mtu. Na ndio maana unaona mara nyingi sana watu utakuta wameposti Instagram, wameposti ma status, wameposti si wapi, tusameheane, si wanaombana radhi, kwa sababu huu mwezi ni mwezi wa kutubu na kuomba kusamehewa. Utasamehewa vipi wakati wewe una tatizo na mwenzako, mmenuniana, mmekasirikiana, mmenini? Yes. Mwisho wa siku maisha ni mafupi, mnatakiwa msameheane. Ugomvi upo tu, kila kitu kipo tu kwenye maisha, lakini kikubwa ni kusameheana, na pia Mwenyezi Mungu anazidi kuwafungulia.
Sawa. Mwaka jana Harmonize alialikwa Ikulu pale kwenye ifutari kipindi kama hiki hiki cha Ramadhani, na Diamond Platnumz naye akaalikwa, wakapeana mkono, wakakumbatiana kwa ishara ya upendo kwamba wayasahau yale ambayo yalikuwepo mwanzo. This time tunaona tena wamekumbatiana, lakini pia Harmonize ameonyesha kikubwa zaidi. Lakini baada ya mwaka jana kuachana pale Ikulu, mambo yao yaliendelea vile vile kama hawa.
Kwamba Ramadhani tu ikikaribia ndo mnakuwa mnasameheana. Yaani Ramadhani ndo umeiweka ndo chanzo cha nyinyi kuonesha watu mnapatana, mna nini, alafu baada ya hapo mnafanya chuki, ni kitu kibaya sana. Kwa ushauri wangu mimi nawashauri kaka zangu wote wawili, Harmonize, Diamond Platnumz, wasifanye kitu kama hicho. Kama wameamua kupatana ni wapatane, wasapotiane kama walivyokuwa wanasapotiana zamani. Lakini sio kwamba Ramadhani ndo kigezo kwamba cha kuonesha kwamba wanapatana. Ndio maana nikakwambia tu kama mwanzo nakumbuka mwezi wetu mtukufu wa Ramadhani unatuambia yani tunaambiwa mara nyingi sana. Yani kwanza funga yako Mwenyezi Mungu haitakabal kama wewe ni mtu unachukia, uko na chuki na watu, hausemi na watu, sio kitu kizuri. Kwa hiyo wao pia wasitumie sana kigezo hicho. Mimi tu kwa ushauri wapatane tu hata kama kuna siku za kawaida. Uislamu wetu hauturuhusu sisi kufanyiana vitu kama hivyo ya. Inatakiwa upendo.
Sawa, alichokionyesha Harmonize, kwa sababu Harmonize ndo amemuomba msamaha Diamond Platnumz kwenye ukurasa wake wa Instagram, akamwambia naomba tusameane, najua tulikoseana, mimi ni binadamu, naingia katika kipindi cha mfungo, naomba unisamee. Unahisi ule msamaha Diamond Platnumz utakuwa umemfikia kwa 100% kwamba anastahili kumsamehe mwenzake ambaye aliwahi kuwa kwenye lebo yake ya Wasafi? Lakini pia kikubwa zaidi alivyoondoka, inasemekana kwamba Diamond Platnumz aliumia sana. Je, utakuwa ni msamaha wa dhati au Diamond Platnumz atamsamehe kwa dhati Harmonize?
Kwa kweli hapo naomba niongee kitu kimoja. Kwanza tusiendekeze dunia sana katika jambo kama hilo. Kama amemfata, kwanza inatakiwa ni msamaha wao kama wao, inatakiwa amfate Diamond. Kama anaweza kumwomba appointment waonane, au anaweza kupata, wanajua wao wanapatana, yani wanakutanaga vipi. Yes, wakutane na aweze kumwomba msamaha live kwa live, sio kwamba post Instagram kwa ajili ya wanadamu wala waja waangalie kwamba Harmonize kamuomba Diamond Platnumz msamaha. Hapana, ule msamaha kama ni wa kwenye ma Instagram sio ni nini, haufai. Yeye anatakiwa amfate, amuombe msamaha, waonane macho kwa macho. Huo ni msamaha mzuri, hata Mwenyezi Mungu anaufurahia. Lakini sio kwamba aandike kwenye Instagram kwamba naomba msamaha. Hivyo naweza nikasema sana ni vitu vya kidunia pia vinaingizwa, kuwapa watu content ya kuwa wanaongea ongea mara hiki wanatengeneza hiki. Umefahamu? Yeah. Kwa hiyo ni kitu kizuri sana, mimi namshauri amfate kama alimuona kweli amemkosea na mpaka anamuomba hivyo, basi aliona kwamba amemkosea Diamond, si ndio? Kwa hiyo mimi namshauri Harmonize aende pale kwa ustaarabu, amtafute mwenzake, waombane msamaha na waendeleze funga zao.
Upo karibu sana na Wasafi, Diamond Platnumz, unafahamu. Unahisi Diamond Platnumz ataupokea msamaha kwa asilimia zote, kwa sababu the way ambavyo unamuona, lakini pia mama yake unafahamiana naye. Je, anaweza akapata labda shinikizo kwa mama yake kwamba msamehe katika kipindi hiki cha Ramadhani, au achana naye au mkaushie?
Mimi kusema na ukweli, unajua niseme tu sio kwamba kwa kuwa tu mimi ni timu Wasafi labda naongea hivyo, hapana. Unajua watu wanaweza wakamdiscuss, yani wakamdiscuss mtu vibaya, lakini kuna wengine ambao mnawafahamu, mnakutana nao. Kusema na ukweli, kwa kusema wana roho mbaya labda ya kusema kwamba tutaki msamaha sijui nini nini, hapana. Na wao binadamu na wao ni Waislamu, kumbuka wanafunga, sidhani kama wanaweza kuukataa huo msamaha. Na Diamond ni mtu mwenye huruma pia, mpaka kaishi na wenzake anawaingiza kwenda kuwasupport, umefahamu? Sio mtu mbaya. Kwa hiyo na imani kubwa na imani kwa dini yake ya Kiislamu, anajua kabisa haimruhusu yeye kuweka kinyongo, hawezi kumfanyia kinyongo, atamsamehe. Na imani kubwa ataupokea huo msamaha Diamond. Yeah.
Unaamini kabisa kwamba Diamond Platnumz atamsamehe?
Atamsamehe. Na pia kwa upande wa mama yake Bi Sanura hanaga roho mbaya kusema kwamba aweke chuki hivyo. Kwanza yani sijui nisemeje. Unajua saa nyingine anaweza kaa hata watu mnaongea hivi, yeye amekaa tu anawatazama kimya, umefahamu? Yani sio mtu labda ile tofauti na watu jinsi wanavyomzungumzia sana, umefahamu? Yani sijui nielezee nini, sijui. Unajua mtu usipokutana naye hivi ukamsikia mkaonana mkaongea hivi ukamuona, yani sijui nielezee nini. Yani natamani nielezee ili niwafafanulie watu kwamba yule mama sio mtu mbaya, hana utu ubaya kusema ana utu ubaya. Ya, na pia unajua kwenye maisha tunakoseana sana. Huenda mtu ukawa ulimkosea, unamchukulia labda yuko wrong, labda hata kwenye misamaha anaweza asikubali, sijui nini. Hapana, naye binadamu. Yes, kuna muda kama mtu anamkosea naye anakuwa kwenye ile ile alivyofanyiwa, umefahamu? Na kama mtu amekuja kwa furaha anampokea kwa furaha. Yes.
Sawa. Harmonize amemwomba msamaha babake kwenye mitandao. Tuseme kwamba Harmonize anahitaji huruma kwa Watanzania, kwa mashabiki wa muziki wa Bongo Flava, lakini pia kwa mashabiki wa kwake mwenyewe pamoja na mashabiki wa Diamond Platnumz, kwamba ameonyesha nia ya kusamehewa, ameonyesha nia ya kuomba msamaha kwa Diamond Platnumz. Endapo Diamond Platnumz hatamsamehe, mashabiki watamujia juu Diamond Platnumz kwa sababu hajamsamehe, lingali ya kwamba aliomba msamaha.
Na ndio maana nikasema toka awali mimi sikupendezewa kwamba yeye aombe mtandaoni msamaha. Nikasema yeye angemfuata Diamond taratibu, akamfuata pale alipo na akamwomba msamaha. Msamaha kwenda kuweka mtandaoni ndio gumzo la kuleta mambo mengine, kwa sababu kila binadamu na moyo wake. Japo siwezi kumsemea Diamond hawezi kumsamea, hapana, atamsamee, lakini kwa ushauri wangu mimi mkubwa sana, yeye amfuate amuombe msamaha wao kwa wao, na atamsamehe na wataendelea na maisha mengine. Lakini kuanzisha vitu kwenye mitandao, kuna mwingine atamtukana Diamond, atamwambia hivi, naye binadamu atajisikia vibaya. Chanzo cha kutukanwa mimi kwa hii post ilivyopostiwa labda ndio maana mimi natukanwa au nini. Na anaweza akafikiria kwa nini hakunifuata mwenyewe mpaka afanye mambo ya mitandaoni, ufahamu? Na pia kwa ushauri wangu kwa wasanii, wasipende sana kuendekeza vitu vya kila kitu kwenye mtandao, kila kitu kwenye mtandao. Wanaweza wakafanya vile vinavyohusu wao maisha yao kuendelea mbele, au mambo yao ya kimusic ya nini, lakini kwenye vitu vya serious ambavyo vya upendo, vya kurekebisha vitu, vitu vilikuwa vya maugomvi huko mbele, wasipende sana kuvipeleka kwenye mitandao. Kuna muda wa sovu chini kwa chini, basi mashabiki watawaona tu wako pamoja, watazidi kuwafurahia. Lakini pale ambako mnafanya kwenye mambo ya live, mnatumiana hivi hivi, mnasababisha pia mengine. Ya, kumbuka kuna wengine wanaweza kumwambia Harmonize, kwani umemwomba msamaha huyo? Ndedede bra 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 bra. Unaelewa? Kwa sababu kuna watu wanaompenda Diamond, wanaomchukia Diamond, umefahamu, kwa maroho yao wenyewe. Kuna watu wanaompenda Harmonize, wanaomchukia Harmonize kwa maroho yao wenyewe, umefahamu? Lakini kwa vitu kama hivyo mimi napenda sana wangeombana kistaarabu wakafatana, yes. Asingeviingiza kwenye mtandao kwa ajili ya kusababisha maneno maneno.
Sawa. Kuomba msamaha ikawa haitoshi. Harmonize akamwambia, bwana, ulishatoa hela kwa ajili ya kujenga msikiti na mimi niliweza kuzitafuna kidogo. Sasa hivi nimekumbuka kwamba tunatakiwa tujenge msikiti. Huenda ni kwamba anataka kupata tena supporter kutoka kwa Diamond Platnumz kwa ajili ya kumalizia ule msikiti, kwa sababu ili uweze kukamilika unahitaji vitu vingi. Lakini pia anataka ule msikiti uitwe kwa jina la Diamond Platnumz. Imekaaje hii?
Ni vizuri kama unajua atakuwa labda kama kuna kiasi alipewa kama amekitumia na sasa anacho, amefanya kile kitu cha kumpendeza Mwenyezi Mungu na anahitaji labda msaada waendeleze kujenga huo msikiti, ni kitu cha kheri kwa sababu wale watoto wote ni wa Kiislamu, eh? Yes, naomba kwanza nisimtaje Diamond, nimtaje Nasib. Yes, Nasib. Nasib ni mtoto wa Kiislamu na kama ni mwenzie kamfata kwa ajili ya kumwambia tuendeleze kitu cha kumpendeza Mwenyezi Mungu, sidhani kama atakataa.
Yes, kwanza yeye mwenyewe anajua thawabu za kujenga msikiti ni nini. Ya, ni kitu kikubwa sana ambacho hakielezeki. Kile ni kitu ambacho anajijengea yeye kesho. Sisi haya maisha tunapita tu hapa duniani, lakini makazi yetu ambao mazuri makubwa ni kule kwa Mungu. Je, tunajitengenezeaje kule? Umefahamu? Ya, kwa hiyo sidhani kama ata ignore hicho kitu. Sidhani. Nahisi atakipokea vizuri. Na sio nahisi yule ni Muislamu na anaelewa hivi vitu. Atapokea kwa sababu anatoa sana misaada kama mnavyoona. Sasa leo aambie kuhusu msikiti.
Watu wanaweza kusema kwamba Harmonize ameona kuomba msamaha itakuwa haitoshi, kwa hiyo atumie kigezo cha kujenga msikiti ili aweze kupata msamaha kwa haraka zaidi kutokana na viwe ambavyo tulikuwa tunawafahamu Harmonize na Diamond Platnumz.
Hapana, siwezi kumsemea sana, kumsemea nafsi yake, lakini sidhani kwamba ndo kigezo cha kumwomba msamaha. Sidhani. Hatuwezi kumsemea mtu nafsi yake, yeye ndo anajua. Yaani yeye ndo anajua vizuri sana kwamba yani nia ya kufanya hivyo ni nini. Umefahamu? Na hata kama pia hatuwezi kumlaumu, bado anapata thawabu kwa Mwenyezi Mungu. Unajua katika dini yetu inasema hivyo eh? Yes, hata kama amejishusha, amejidhalilisha, amefanyaje, kumbuka yeye ana thawabu zake kwa Mwenyezi Mungu. Ule udhaliliko wake unamjengea kitu kikubwa sana. Anamwomba mtu msamaha, anajua amemkosea, kwa nini asimuombe msamaha? Haya maneno ya walimwengu ni kuachia tu wenyewe. Ya, hivi vitu anavitunga tunga ni vya kuachia tu walimwengu wenyewe.
Sawa, wanaweza kusema kwamba Diamond Platnumz na Harmonize wanaimba nyimbo za kidunia na huenda labda fedha ambazo watazitoa wanazitoa kwenye nyimbo hizo za kidunia. Kwa nini wajenge msikiti? Msikiti unatakiwa kujengwa na fedha halali kabisa. Kwa upande wako miaka
Kusema na ukweli kwa hilo sina elimu nalo sana sana, yani siwe muongo, lakini sijui kama kuna ubaya, sijui kama kuna ubaya, yani kwa hapo sina elimu nayo sana, na nitatamani pia kujua ili umeniambia, umeni surprise, lakini pia nitatamani kujua sana kuna leo na kesho eh. Ehe, lakini sidhani kama kuna ubaya. Ile dhambi zao wao walizozitenda, kama kwenye dini yetu tunasema mziki si kitu kizuri, si ndio? Umesema na hairuhusiwi kujifanya vitu kama hivyo, si ndio? Mimi naweza nikasema hivi, mimi nahisi sijui, japo nasema tu, lakini jamani, yani nasema tu, sio kwamba nina 100% hichi kitu kiko sahihi. Nadhani kujenga kwa wao msikiti, sidhani kama zile dhambi labda ndo, yani sijui ni ile watu wasisalie ule msikiti ni dhambi au nini, sidhani. Umefahamu? Mimi nahisi dhambi ni za kwao wenyewe, hazihusiani na kile kitu wamekifanya. Nahisi japo sina uhakika wa hilo jambo. Nimetamani kuongea hivyo, lakini pia nitatamani pia kukijua hichi kitu nihakikishe ya. Pia ndugu zetu mnaweza mkatusaidia tukaweza kuelimishana hapo kwa ukashusha makomenti yako tukapata kuelimika wote, ehe, kwa ili japo sina uhakika nalo zaidi ya.
unasema ukitoa ili wanasema kwamba ukitoa hata kama kitu chako ni kibaya, ukitoa ukampelekea Mwenyezi Mungu kinatakasika.
Ndio, na ndio maana unaambiwa, unajua kuna wale watu wanakujaga kuomba. Anakuja kuomba, unakuta sio maskini, sio maybe hajaumia, haja nini, lakini anakuja kuomba, naomba msaada, sijui naomba nini, unaambiwa, au naomba hela ya chakula nyumbani sina hela, sijui nini. Kama uko na hiyo pesa na unahisi kabisa huyu mtu sio au nini, unaambiwa wewe msaidie. Kumbuka zile dhambi ambazo amezitenda yeye za kukudanganyia wewe ni za kwake yeye mwenyewe. Yes, lakini wewe Mwenyezi Mungu anakuandikia kile ambacho umemsaidia yeye. Kwa hiyo mimi nahisi hivyo, sidhani kama ule msikiti utakuwa na shida. Shida kama zitakuwepo, lakini pia yani mimi sijui niseme nini. Nasema pia ni sidhani kama Mwenyezi Mungu anaweza akawanyima thawabu zao ya, kwa sababu wameamua kufanya kitu kikubwa, kitu cha kumpendeza Mwenyezi Mungu. Watu wataenda pale, watasali, watamuomba Mungu, watasoma Qur'an, watafanya mambo ya kheri pale, umefahamu? Nadhani wanachao ambao Mwenyezi Mungu pia atawaandikia, japo sina elimu nalo vizuri zaidi. Yes.
Sawa, neno lako moja kwa kipindi hiki cha Ramadhani.
Napenda kuwatakia Ramadhani njema Watanzania wenzangu na watu wote Waislamu wenzangu. Niseme tujistiri, tusome Qur'an, tusali, tumuombe Mwenyezi Mungu msamaha kwa unyenyekevu, kwa sababu hichi kipindi ni kidogo sana na Mwenyezi Mungu ndo katuletea kwa ajili ya msamaha. Kwa hiyo nawaomba ndugu zangu Waislamu wenzangu tusikichezee.
Na pia tupate kushauriana na wenzetu, kipindi hichi tukitendee haki.
Yes.